Nataka niungane na hiyo kauli mbiu kwa sababu imekuja wakati mwafaka, na ukiangalia uhuru wa vyombo vya habari na changamoto za kidigitali, journalism under digital siege. Ni kweli leo hii mitandao ya kijamii ndio yale matumizi niliyoyaongea. Watoto wa Kitanzania wanajipiga picha za utupu wanaweka huko. Ajali inatokea fresh fresh, kunapigwa picha zinawekwa huko. Sijui majambo magani mabaya zinapigwa picha zinawekwa huko. Hivi unamwekea nani? Unamwambia nani atizame? Hivi ukute dada yako ndo yuko huko kakaa hivyo alivyokaa, anajianika huko, wewe utajisikiaje? Ha? Haya, kwa hiyo waandishi wa habari, hizo changamoto ni nyinyi wa kuzishughulikia. Sisi serikali tutaunda sheria. Sheria, atakayejifanya hivi kwenye mtandao atafanywa hivi, atakayejifanya hivi atafanywa hivi. Lakini wakwenda kuelimisha hizo sheria na kwenda kuonesha ubaya wa hizo changamoto za kidigitali ni nyinyi. Muwasevu ndugu zenu. Wengine wanafanya kwa ujinga tu, hawajui, anaona kufanya vile ndio sifa. Pengine kama ukifanya utakuwa unalipwa vijisenti kila mwezi, lakini anayejianika pale ni Mtanzania. Sisi Watanzania tunajisikiaje? Lakini tukiruhusu haya, tunawaambiaje watoto wetu? Leo hii kuna katuni na watoto wanavyopenda katuni. Katuni zilizoko mitandaoni. Katuni zilizoko mitandaoni. Mwanamume kwa mwanamume wanabusiana, mwanamke kwa mwanamke wanashikana, sijui nani na nani wamefanya hivyo. Lakini katuni ambazo hatuzicontrol wala hatunini, watoto wanaangalia huko saa ngapi. Na siku hizi bahati nzuri, mtoto akizaliwa leo mwekee hapa ki iPad, anakifungua na anatizama kila kitu. Kafundishwa na nani hujui. Mwenyewe tunadhani zile akili zao ukuu wa Mungu anawaumba hivyo, wanafungua na wanatizama kila kitu. Lakini wakuu, Mheshimiwa Waziri, wizara yako na vyombo vyako, hatuchuji, hatuna chochote. Tunajenga watoto wa taifa lipi? Mila zetu na desturi zetu tunazikinga vipi? Hivi mila zetu zinaruhusu watoto wetu waone hayo? Hatufikiri mpaka rais aseme. Nendeni kafanyeni kazi yenu.